Kuna mwamba hapa ambaye anakwenda kwa jina la Ndoni Junior, ni mkali wa burudani, lakini uhakika kwamba naye tayari ameshatinga katika viwanja hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba na yeye amekuja kuenjoy kama mimi ambavyo nimejipanga kwa ajili ya kuenjoy. Mwamba, inakuwaje Ndoni?
Bana fresh kama kaa.
Ah, mi uhakika sana, lakini karibu sana.
Asante, mimi nimekaribia, nimefika.
Bwana, tuko katika viwanja vya Next Level. Lengo ni burudani na haswa kubwa zaidi ni Njombe Festival ambaye kwa pamoja ametuleta hapa. Vipi, umejipangaje mtu wangu?
Mimi nimejiandaa vizuri. Kwanza nawapongeza wale ambao wameandaa, kila kitu naona kinaendelea vizuri. So kwangu mimi nimejiandaa. Niko tayari. Unajua mimi ndo MC.
Lakini tamasha hili ndo kwa mara ya kwanza limefanyika hapa. Wewe unavyoona maandalizi yake yanaendana na uasilia wa kitu ambacho kimetegemewa kutokea siku ya leo.
Ya, maandalizi ni mazuri. Siwezi kuzungumza sana vitu vingi kwa sababu sijui background yake iko vipi. Unajua mimi ni mmoja wa watu ambao nishaandaa matukio ya kiburudani. Naelewa ugumu wa kuandaa hivi vitu. Kwa hiyo hata hapa ambapo amefika nawapongeza. Kwangu mimi nimeona kila kitu kiko sawa mpaka sasa. Sijajua labda kwa baadaye, lakini mpaka sasa hivi kwa vitu vya nje ambavyo nimeviona nawapongeza, wamefanya vizuri.
Lakini umeniambia kwamba wewe ndio MC wa shughuli ya leo. Vipi mwitikio wa wasanii au unasubiri upewe karatasi ambayo ndio inakuwa na maelekezo yote?
Kazi yangu mimi ni kujiandaa mimi kama mimi.
Yeah.
Alafu baada ya hapo masuala ya listi nitaletewa kwamba ni wasanii wangapi ambao wana perform. Kwa hiyo hivyo vitu vingine huwa vinakuja baadaye. Mimi kazi yangu ni kujiandaa kufika mapema eneo la tukio kama hivi, kushughulisha shughuli iende vizuri.
Okay. Sawa, lakini unawaambiaje mashabiki wako wa siku ya leo wategemee nini pale?
Alipo Ndoni burudani ipo.
Asante sana.
Kwa hiyo kikubwa ni burudani, watu watafurahi na litakuwa ni tukio la kihistoria. Unajua tukio limempata mwenye matukio yake.
Yeah. Asante sana. Bwana Ndoni amenikwambia kwamba yeye ndo MC siku ya leo na anasema kwamba tukio limempata mwenye matukio na tutegemee burudani zaidi kutoka kwa wasanii tofauti ndani ya mkoa wa Njombe.
Yeah.
Bwana, mimi nikutakie tu kazi njema, karibu sana, twende mpaka baadaye sana.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na MC wa shughuli ya siku ya leo anakwenda kwa jina la Ndoni Junior, mkali wewe wa mavukali pale anapokuwa jukwani. Bwana, shughuli yake inaeleweka na amekwambia leo shughuli imempata mwenye shughuli. Kwa hiyo tunategemea tupate vitu tofauti kabisa vya kiburudani zaidi. Bwana, endelea kuwa bado niko katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba nakuletea yote ambayo anajipatia katika upande wa burudani siku ya leo. Bwana, nipo na mkurugenzi wa Njombe Festival kuhakikisha kwamba tupige naye mastori mawili matatu kwamba tujue kwamba amejiandaje kwa tamasha hili, lakini kubwa zaidi ni kutuhakikishia kwamba tuko katika eneo sahihi. Na naona tayari ameshakula kitu cha Ombolo Wine. Kuonyesha kwamba uko na mdhamini vizuri.
Niko na mdhamini wangu.
Bwana, inakuwaje?
Bwana, salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, hebu tuambie tu kwa kifupi kwamba maandalizi yakoje na tuko katika eneo la tukio, kipi ambacho tutegemee zaidi kutoka kwenye tamasha hili?
Kikubwa kabisa napenda niwaambie kwamba leo burudani ni za kutosha na kama unavyoona udhamini mkubwa, lakini pia wasanii wangu wamejiandaa vyema kabisa. Sina shaka kabisa juu ya hilo.
Kuna wasanii kama wangapi?
Na wasanii zaidi ya 15 leo.
Lakini pia tuliambiwa kuna surprise inakuja, ni tutegemee inakuwa ya mkoa huu au inatoka nje na mkoa huu?
Sitaji, saa 6 usiku tunazima taa tunawasha.
Kwa hiyo umeamua kumleta kimazombizombi mpaka uzime taa.
Lazima tuzime taa, lazima.
Bwana, una lipi ambalo la kushare pamoja na wadau ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia taarifa hii?
Mimi naambia tu wadau tuendelee kusapoti sana sanaa. Tusapoti kwa sababu sanaa ni biashara. Kama ni biashara basi tusapoti ili biashara ikue zaidi.
Lakini hili ni tamasha lako la mwisho, of course kwamba ndo tunamaliza leo.
Ya, leo tunamaliza na nina furaha kubwa sana kwa sababu haikuwa jambo jepesi sana kusema leo ndo final, sikuamini kabisa.
Hebu unaweza ukawaambia tu kwamba kwa kifupi sana changamoto mbili tatu ambaye umepambana nazo, lakini unahakikisha kwamba leo umetoboa.
Huko ambako tunakotaka ni huko ambako tulikotoka. Basi changamoto ni za kawaida sana ambazo nimezimudu, lakini mpaka sasa sina changamoto yoyote ile kwa sababu niko na udhamini mkubwa tofauti na matamasha yaliyopita. Kidogo udhamini wangu ulikuwa sio mkubwa sana, lakini kwa sasa na wadhamini wengi sana na ni jambo la kujivunia sana.
Asante. Mbali na surprise ambayo umetuandalia, lakini kuna lipi lingine ambalo tutegemea zaidi kupata tena kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tutegemee kuenjoy na Hombolo Wine. Lakini pia tutegemee na huduma za kiafya. Leo tutakuwa na huduma za upimaji. Leo utakuwa unapewa kipimo, unajipima mwenyewe. Kwa hiyo leo ni jambo jema kabisa ambalo Baraka zimefunguliwa, naweza kusema.
Bwana, mimi nashukuru sana, lakini pia nikutakie majukumu mema na tutakutafuta baadaye ili tuweze kupata kwamba kipi kimefanikiwa na kipi kimefeli kwa siku ya leo.
Hapo hapo, asante.
Asante. Bwana, nilikuwa na ye mkurugenzi wa Njombe Festival kuhakikisha kwamba tunakujuza tu kwamba tayari na mwamba tuko naye hapa ndani ya nyumba kwamba haya ambayo amesema ndiyo tutegemee kuja kuyapata, lakini tunaambiwa saa 6 kamili usiku kuna bonge la surprise ambapo tunakwenda kuzima taa alafu tupate kile ambacho tumeambiwa ni surprise ni kipi. Tutakuwa wote, ungana pamoja nasi tu Asili Yetu TV.